Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Mawasiliano ni Fursa, kipindi ambacho kinaandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kipindi hiki huangazia masuala mbalimbali yaliyojiri kwenye sekta ya mawasiliano. Mtangazaji wako ni mimi Harriet Shija. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imepewa jukumu la kutoa leseni kwa watoa huduma za mawasiliano, utangazaji na kuthibitisha vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki kwa ajili ya matumizi nchini. Kwa mujibu wa kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta ya viwango vya vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki na usimamizi wa taka za kielektroniki ya mwaka 2020, inamtaka yeyote anayeingiza, anayesambaza au kuuza vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki nchini kupata kwanza idhini kutoka TCRA ili kuhakikisha vinakidhi viwango maalum vya matumizi.
Mtazamaji, wiki hii tumekuandalia mambo mazuri sana kuhusiana na maabara ya uidhinishwaji wa vifaa vya mawasiliano, zoezi ambalo linafanywa hapa Mamlaka ya Mawasiliano TCRA. Basi hapa tutakutana na mwenyeji wangu ambaye yeye atatuelezea jinsi gani zoezi hili linavyofanyika, lakini pia umuhimu wake ni nini hususan katika jamii. Basi ungana nami, usiondoke. Habari?
Salama, karibu.
Salama, eh? Leo tumekuja kutazama zoezi la uidhinishwaji wa vifaa vya mawasiliano. Watazamaji waone ni nini ambacho kinafanyika hasa, si ndio? Upo tayari kutuonyesha?
Nipo tayari, karibu sana.
Asante. Mtazamaji, tayari tumeshaingia kwenye jengo la maabara la uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano, lakini kabla tujaingia kwenye maabara yenyewe kuna utaratibu. Sasa mhandisi hapa, tupe utaratibu ni nini?
Hii ndo maabara yetu, na kabla ya kuingia tunatakiwa tusiwe na vifaa vya mawasiliano kama vile simu, lakini pia kuna mavazi maalum ambayo huwa tunavaa tukiwa ndani ya maabara.
Okay. Hii natakiwa nilivae.
Ndiyo.
Sawa. Sawa. Mimi niko tayari. Twende sasa.
Karibu.
Asante. Na mtazamaji, sasa tupo ndani ya maabara ya uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano. Hapa nipo na mhandisi Emmanuel Mwaka ambaye yeye atatueleza kuhusiana na zoezi hili, manufaa yake, lakini pia jinsi gani ambavyo linafanyika. Mhandisi, karibu.
Asante.
Sasa uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano, zoezi hili linahusisha nini?
Uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano ni utaratibu ambao Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeweka ili kuthibitisha na kuhakikisha kwamba vifaa vya mawasiliano elektroniki vinakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa vilivyowekwa kwa ajili ya usalama na ubora wa utendaji kazi wa vifaa hivi. Na uidhinishaji huu unafanyika kabla vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki havijaingizwa nchini kwa ajili ya kuuzwa kwa watumiaji.
Vifaa vya kielektroniki ukimaanisha simu, TV ni kifaa ama sio kifaa?
Vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki vimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna vifaa ambavyo vinatumiwa moja kwa moja na watumiaji kama vile simu ya mkononi, TV za nyumbani, simu za mezani. Kuna vifaa kama vile vifaa vinavyotumia teknolojia ya Wi-Fi, Bluetooth, pia visimbuzi tunavyotumia majumbani. Hivi vinapatikana katika kundi la kwanza ambalo ni la vifaa vya mawasiliano vinavyotumiwa na wateja wa mwisho moja kwa moja.
Ambavyo vyote vinatakiwa vipimwe kuthibitisha ubora wake.
Ya vifaa hivi vinatakiwa viidhinishwe na Mamlaka ya Mawasiliano. Kwa hiyo katika utaratibu wa kuidhinisha kuna baadhi ya vifaa vinapimwa. Hilo ndo kundi la kwanza. Kundi jingine ni vifaa ambavyo vinatumiwa na watoa huduma wa simu pamoja na intaneti. Hii inajumuisha vifaa ambavyo husimika katika minara ya simu, lakini vifaa pia vinavyotumika kuchakata na kuwezesha mawasiliano ambavyo vinawekwa katika ofisi mbalimbali za watoa huduma. Kundi la tatu ni vifaa ambavyo vinatumika katika urushaji wa matangazo ya redio na televisheni. Hivi navyo pia vinahusika katika uidhinishaji na ni lazima viidhinishwe kabla havijaingia nchini. Na kundi la mwisho ni kundi la vifaa ambavyo vinatumika kuwezesha mawasiliano katika ofisi. Hizo ndo aina za vifaa au makundi ya vifaa ambayo yanahitaji kuidhinishwa kabla ya kuingia nchini na kuuzwa na kutumiwa na watumiaji.
Sasa makundi yote hayo ambayo umeyataja, faida za kufanya hilo zoezi la kuidhinisha ni zipi? Kwa nini tunaidhinisha hivyo vifaa?
Kuna faida mbalimbali za kuidhinisha vifaa vya mawasiliano. Ni kama vile, kwanza ni kumhakikishia mtumiaji usalama wake mwenyewe, lakini pia usalama wa mazingira ambapo kifaa hicho kipo na usalama wa kifaa chenyewe. Vifaa hivi vya mawasiliano ya kielektroniki, kuna vingine vinatumia mawimbi ya redio ili kuwezesha mawasiliano. Na kama tunavyofahamu, mawimbi ya redio huwa yanatoa mionzi ambayo ikiwa katika kiwango kikubwa sana inaweza kuleta athari kwa binadamu. Kwa hiyo kupitia zoezi hili la uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania hufanya tathmini na kupima vifaa hivyo kulingana na viwango vya kitaifa na kuangalia kama vile viwango vya mionzi inayotolewa na vifaa hivyo ipo chini ya kiwango ambacho kimewekwa. Na endapo mamlaka ikigundua kwamba kiwango cha ile mionzi ni kikubwa, itazuia vifaa hivyo kuingia nchini. Kwa hiyo hivyo yes.
Ili kulinda usalama sasa wa watumiaji.
Ndiyo.
Faida nyingine,
Faida nyingine pia, uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano unasaidia katika kuzuia mwingiliano wa huduma za mawasiliano baina ya vifaa na mifumo mbalimbali ya mawasiliano.
zoezi hili linahusisha watu gani? Ni nani ambaye anatakiwa kufanya uidhinishaji wa vifaa? Ni mtu binafsi ama ni kampuni, na utaratibu ukoje?
Uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano unaweza ukafanywa na kwanza watengenezaji wa vifaa vya mawasiliano. Hapa tunazungumzia sasa makampuni ambayo yanatengeneza hivi vifaa. Lakini pia uidhinishwaji wa vifaa vya mawasiliano unaweza ukafanywa na waagizaji wa vifaa, yes, wanaoagiza na kuingiza nchini.
Wanaoagiza vifaa vya mawasiliano katika yale makundi ambayo ulikuwa umeyasema mwanzo, si ndio?
Yes. Kwa hiyo lakini pia mtu binafsi anaweza akawasilisha maombi ya kuidhinisha vifaa vya mawasiliano. Kwa hiyo kuna makundi matatu ambao wanaweza kutuma maombi ya kuidhinishiwa vifaa vya mawasiliano ambavyo wanategemea kuviuza au kuviingiza nchini kwa ajili ya watumiaji.
Na utuelezee sasa utaratibu ukoje wa kufanya hivyo.
Utaratibu wa kuidhinisha vifaa vya mawasiliano hufanyika kwa kupitia njia ya mtandao. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kupitia tovuti yake kuna mfumo unaoitwa Tanzanite Portal, ambao mfumo huu ndo unahusika katika zoezi zima la kuidhinisha vifaa vya mawasiliano. Kwa hivyo waombaji wa vifaa vya mawasiliano wanapaswa kutumia mfumo huu. Unapatikana katika tovuti ya TCRA, na wakiingia katika tovuti hiyo kuna sehemu, kuna mfumo wa Tanzanite Portal, wakibonyeza link pale wanaweza kaingia katika mfumo.
Naam, mtazamaji, kipindi ni Mawasiliano ni Fursa. Leo tupo kwenye maabara ya uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano, ambapo maabara hii inapatikana Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na kuendesha zoezi zima hili la uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano. Tupo na mhandisi Emmanuel Mwaka. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Kifaa chako cha mawasiliano, jilinde na udukuzi, usifungue link usizozijua. Tuyadhibiti matumizi ya kimtandao yasiyofaa kwa watoto.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inasema ni rahisi sana kuwa salama mtandaoni. Jilinde dhidi ya udukuzi kwa kutofungua linki usizozijua. Dhibiti matumizi ya mtandao yasiyofaa kwa watoto. Ni rahisi sana kumtambua tapeli kama hajakupigia na nambari 100, jua ni tapeli. Ni rahisi sana kuripoti utapeli kwa kutuma namba ya tapeli kwenda 15040. Ni rahisi sana kuhakiki laini zako za simu kwa kubofya nyota 106 alama ya reli.
Mtazamaji, tumerejea. Kipindi ni Mawasiliano ni Fursa. Mtangazaji wako ni mimi Harriet Shija. Wiki hii tunaangalia maabara ya uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano ambapo tuko na mhandisi Emmanuel Mwaka. Yeye ametuelezea kuhusiana na uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano pamoja na umuhimu wake. Tumezungumza mengi na mhandisi Emmanuel Mwaka, na sasa mhandisi, tupitishe kwenye zoezi la upimaji wa vifaa hivi vya mawasiliano mwanzo mpaka mwisho.
Zoezi hili la upimaji wa vifaa vya mawasiliano linafanyika kwa kutumia mitambo yetu ambayo ipo hapa kwenye jengo hili. Kuna mtambo unaopima mionzi ambayo inatolewa na vifaa vinavyofanya mawasiliano yasiyotumia waya, hivi tunaita wireless devices. Na pia tuna mitambo ambayo inapima utendaji kazi hasa wa masafa kwa vifaa ambavyo vinatumia mawasiliano yasiyo ya waya, na mtambo huo upo katika chumba kingine, tutaona hapo baadaye. Na hii ni simu ambayo tutaitumia katika kufanya majaribio haya. Tutaiweka sehemu ambayo inahitajika na tutaweza kupima. Kwa hiyo huu mtambo ndio unaopima na una sehemu mbalimbali. Hii ni mashine ambayo inapokea sasa kile kiasi cha mionzi na kuchakata hizo taarifa kwenda kwenye mfumo wetu wa kompyuta. Na hii hapa ni tissue simulating fluid kwa Kiingereza tunaita hivyo, lakini inamaanisha ni majimaji ambayo yanafanana na tishu ya mwili wa binadamu. Na imetumika hivyo kwa sababu tunapima athari za mionzi kwenye mwili wa binadamu na tunapima kiwango hicho kwenye mwili wa binadamu. Ndio maana tukatumia kimiminika ambacho kinafanana, sifa zake zinafanana na mwili wa binadamu.
Na zilizopo kwenye mwili wa binadamu.
Kwa hiyo huu ni kama mwili wa binadamu, na simu sasa itakaa chini, itagusa huu mwili wa binadamu kwa chini. Tutaiweka hapa ambapo sasa tutaisogeza simu kana kwamba mtu ameishika na imegusa mwili wake. Kwa hiyo hapo simu yetu tumeshaiweka katika sehemu yake. Baada ya kuwa tumeshaweka simu ambayo tutaipima, hatua inayofuata ni kuweza kuseti mnara wa majaribio ambao upo pia katika maabara yetu. Hii mashine ni kama minara ya simu ambayo mnaiona nje, lakini yenyewe imetengenezwa kutoa mawimbi ya redio katika pawa ndogo sana kwa ajili ya kuwezesha mawasiliano kati ya mnara na simu. Baada ya mawasiliano kuwa yameshatengenezwa, sasa ndo tunaweza tukapima ili tuweze kupata majibu halisi ambayo yatatokea kama mtu akiwa anaongea na simu. Kwa hiyo tutaweza kupima hicho kiasi cha mionzi ambayo inatolewa. Hii sasa ni mfumo wa kompyuta, una programu ambayo tunatumia kufanya vipimo. Katika kuseti hii program kuna vitu ambavyo tunaangalia. Tutajaza aina ya simu, mtengenezaji na taarifa zingine. Lakini pia tutachagua teknolojia ambayo hiyo simu inafanya kazi. Kwa mfano kama teknolojia ya 2G, 3G, 4G na 5G na kadhalika. Baada ya kuwa tumeshaweka simu na kuwezesha mawasiliano kati ya simu na mnara wetu wa majaribio, na pia kuweka taarifa katika programu yetu inayotumika kusimamia vipimo katika mtambo wetu, sasa ni wakati wa kuweza kufanya sasa vipimo kwa kutumia mfumo wetu wa kompyuta. Kwa hiyo tutauanzisha mfumo wetu. Kwa hiyo utaona kabisa mfumo wetu umebadilika hapo rangi kwamba umeingia katika automatic mode. Hiyo ni robot yetu sasa inaanza
Ni nini kinachofanyika hapa?
kufanya vipimo.
Okay.
Kwa hiyo hapa hii ni probe inaingia ndani sasa ya kimiminika hichi ambacho kinafanana na mwili wa binadamu kuweza sasa kupima sasa kiasi cha mionzi ambayo simu ambayo tumeweka chini itakuwa inatoa wakati wa mawasiliano. Kwa hiyo hapo sasa ndo inapima katika pointi mbalimbali za kifaa chetu. Na wakati wa kufanya hivi vipimo inachukua majibu muda huo huo ya vipimo, inaleta kwenye mfumo wa kuchakata hizo taarifa ambao upo katika kifaa hapo chini, na mwisho kabisa taarifa ambazo zimechukuliwa kutoka kwenye mfumo wetu wakati wa vipimo zinachakatwa kwenye programu ya kompyuta ili kuweza kutoa matokeo sasa ya vipimo vyetu ambavyo vimefanyika kwenye huu mfumo.
Mpenzi mtazamaji wa Mawasiliano ni Fursa, tumetazama zoezi zima la kupima kifaa cha mawasiliano kwa upande wa mionzi. Sasa tuangalie kwa upande wa masafa, upimaji wake unafanyikaje? Karibu. Na mtazamaji, sasa tupo kwenye maabara ya kupima utendaji kazi wa vifaa vya mawasiliano kwa upande wa masafa. Mhandisi, ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa?
Katika maabara hii tunapima utendaji kazi wa kifaa katika upande wa masafa kama ulivyosema, na tunatumia mtambo huu ambao unauona hapa. Huu mtambo umeundwa na sehemu mbalimbali kama vile kuna kompyuta ambayo inatumika sasa kuongozea huu mtambo na kucontrol kila kitu kinachofanyika. Lakini pia kuna mashine hii hapa tunaita base station simulator ambayo inatumika kama mfano wa mnara wa mawasiliano. Lakini pia tuna shielding box. Hii tunatumia kuweka kifaa wakati wa kupima na kufunika ili kuzuia mwingiliano wa signal zingine kutoka nje ili tuweze kupata majibu ambayo yako sawa sawa.
Ya uhakika.
Yeah.
Hatua za upimaji zikoje?
Na hatua za upimaji zipo kama ifuatavyo. Kwanza inabidi sasa unakuwa na kifaa ambacho sasa unakipima kama hiki. Kwa mfano, hii ni simu ambayo tunaenda kuipima. Kwa hiyo tutaweka SIM card humu, lakini nikiangalia tayari tumeshaiweka. Hii ni SIM card kwa ajili ya kutest, ni test SIM card. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tutaiweka simu katika hiyo shielding box yetu katika sehemu ambayo tunaona ni sawa, lakini pia unaweza ukabadilisha sehemu kulingana na sehemu ambapo unaona signal zinakuwa na nguvu zaidi. Katika zoezi la upimaji tunatumia programu katika kompyuta ambayo ndo inatuongoza. Upimaji unafanyika katika namna mbili tofauti. Unaweza ukapima katika standalone ambapo unaweza we mwenyewe ukacontrol hatua moja kwenda nyingine na kuchagua vitu unavyotaka kupima, lakini pia kuna programu nyingine ambayo inapima yenyewe moja kwa moja automatic. Kwanza inabidi tujue kwanza kifaa kinatumia teknolojia zipi ili tuweze kuzipima ipasavyo. Kwa hiyo teknolojia kama vile ya teknolojia ya 2G, 3G, 4G na 5G, kwa sababu hii ni simu na ndo tunapima sana vitu hivyo kwa sasa.
Teknolojia hapa unamaanisha kama nini? Okay. 5G. Sawa.
Tutaseti aina ya teknolojia tunataka kupima hapa. Tumeshachagua sasa teknolojia ambayo tunapima. Kwa mfano hapa tunapima sasa 4G LTE. Tutawasha sasa mnara wetu ili uweze kuwasiliana na simu, kwa sababu tunataka kupima utendaji kazi wakati wa mawasiliano. Kwa hiyo lazima tutengeneze kwanza mazingira ya mawasiliano kati ya simu na mnara wetu. Katika upimaji wa utendaji kazi wa vifaa kwa upande wa masafa, tunaangalia vitu mbalimbali kama vile uwezo wa kifaa kutuma mawimbi katika masafa ambayo yanahitajika, au kwa Kiingereza tunaita bandwidth. Lakini pia tunaangalia nguvu ya yale mawimbi ambayo yanatumwa, je, ipo katika kiwango ambacho kinatakiwa. Pia tunaangalia vitu kama uwezo wa kifaa kuweza kuchakata vizuri zile taarifa na kuzituma na vitu vingine vingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mfano hapa tunapima uwezo wa kifaa kutuma mawimbi katika masafa ambayo kimetengenezwa. Kinatakiwa kisizidi upana wa masafa ambayo kimetengenezwa kutuma. Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona kabisa masafa ambayo tuliseti kwenye programu yetu na masafa ambayo kifaa kinatuma yapo ndani ya kiwango ambacho kinahitajika. Kwa hiyo hapa utaona kabisa hiki kifaa kimekidhi vigezo katika upande huo. Baada ya kuwa tumepima vipimo tofauti tofauti kwa upande wa masafa, tunaweza kutengeneza sasa ripoti ambayo itaonesha majibu kwa ujumla. Endapo tutagundua kwamba kuna baadhi ya vipimo havikukidhi viwango vilivyowekwa, basi mteja atataarifiwa kwamba kifaa kile kimeshindwa kukidhi viwango, na endapo mamlaka ya mawasiliano ikifanya tathmini kwenye ripoti hiyo na kuona kwamba kifaa husika kimekidhi hivyo viwango baada ya upimaji, taendelea na taratibu zingine za kuidhinisha hicho kifaa na kutoa cheti kwa mteja ambaye aliwasilisha maombi.
Mhandisi, mimi ni kushukuru sana kwa maelezo hayo ambayo umeweza kuyatoa. Natumaini kwamba wananchi wameweza kujifunza, watazamaji wetu wamejifunza mambo mengi kuhusiana na uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano. Na mtazamaji, tupate kutazama makala ambayo inahusiana na uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano. Tukirejea tutaendelea hapa na Mhandisi Emmanuel Mwaka.
Uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano, yaani type approval, ni utaratibu wa kuthibitisha vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki vinakidhi mahitaji na viwango maalum vya usalama na utendaji kazi kabla ya kuingizwa nchini na kuuzwa sokoni. Uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano hufanyika kwa modeli ya kifaa husika na hufanyika mara moja tu. Zoezi hili ni muhimu katika kuhakikisha kwamba vifaa vyote vinakidhi viwango vya usalama ili kuwalinda watumiaji na umma dhidi ya hatari zinazoweza kutokea kama vile mionzi isiyo salama au miale hatarishi. Simu za mkononi, simu za mezani, modem za data, redio za VHF au UHF, rimoti, kamera za kidijitali, televisheni za smart, visimbuzi, mifumo ya mawasiliano ya ofisi na vifaa vya utangazaji ni baadhi ya vifaa vinavyoidhinishwa na TCRA ili kukidhi vigezo mbalimbali vya kimataifa katika kuhakikisha usalama wa watumiaji wa vifaa vya mawasiliano. Utaratibu wa kuidhinisha vifaa vya mawasiliano vya kielektroniki unafanywa kwa njia ya mtandao kupitia mfumo wa Tanzanite unaopatikana katika tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano ya www.tcra.go.tz. Kabla ya kuwasilisha maombi, mwombaji anapaswa kuangalia kupitia tovuti ya TCRA orodha ya modeli ya vifaa vilivyowahi kuidhinishwa. Kwa vifaa ambavyo vishaidhinishwa, hakutakuwa na ulazima tena Wa mwombaji kuwasilisha maombi ya kuidhinisha kwa mara nyingine. Baada ya kupokea maombi yaliyoambatishwa na nyaraka zote muhimu, mamlaka hufanya tathmini ya iwapo maombi yamekidhi vigezo na kisha ankara hutolewa kwa ajili ya malipo kabla ya cheti cha idhini kutolewa. Ikiwa maombi hayajakamilika au yanakosa nyaraka muhimu, waombaji hupewa mrejesho ili wafanye marekebisho na kuwasilisha tena. TCRA inasisitiza kuwa maabara ya uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano hupima tu vifaa ambavyo mtu binafsi au kampuni imeomba kuidhinishiwa. Aidha, watumiaji wa vifaa vya mawasiliano wanakumbushwa kutumia vifaa ambavyo vimeidhinishwa ili kulinda usalama wao na kupunguza uwezekano wa matatizo ya kiufundi, kuharibika haraka kwa vifaa au matatizo ya utendaji kazi ambayo yanaweza kusababisha usumbufu kwa watumiaji.
Mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Mawasiliano ni Fursa, na sasa tupate kutazama kipengele cha hatua. Kwenye hatua tunaangalia sekta ya mawasiliano ilipotoka, ilipo na inapoelekea. Karibu.
Karibu katika Hatua. Katika Hatua leo tunakuletea mihuri ya posta. Je, nini maana ya mihuri ya posta? Mihuri ya kiposta ni vifaa ambavyo vinatumika kuweza kuthibitisha barua ambazo zinafika au kupokelewa katika ofisi za posta. Na kama tukiangalia katika showcase yetu hapa, tutaona kuna aina tofauti za mihuri ya posta. Pedesto ya kwanza na ya pili tutaona kuna mihuri ambayo imeambatana na box. Lakini hapa tutaona kuna mihuri ambayo inajitegemea. Hivi vitu vinatumika kutuonesha hatua. Tukianza na eneo hili tunaona kwamba hapa tuna mihuri iliyoambatana na box, ambapo basi katika hii mihuri ambayo imeambatana na boxi tunaona kwamba boxi hizi hazikutengenezwa kwa ajili ya urembo, bali boxi hizi zimetengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi vitufe ambavyo ndivyo vilikuwa vinatoa taarifa ya kuonesha muda ambao umepokelewa mzigo, nyaraka au taarifa yoyote inayofika katika ofisi za kiposta. Lakini tukija katika upande mwingine tunaona namna hatua imeweza kuonekana, ambapo tunaona kutokana na mabadiliko ya kisayansi na teknolojia, tunaona sasa hivi hapa tuna muhuri ambao unajitegemea, ambapo ili wewe uweze kuweka taarifa zako kamili zinaweza kufanyika kwa kupress button, na baada ya kupress basi wewe unaweza ukapata tarehe, mwezi na mwaka wa leo kwa urahisi. Katika hatua hii tunajifunza kuhusu swala la ubunifu. Mwananchi, mwanadamu anatakiwa aweze kubuni namna atakavyoweza kurahisisha kazi zake, atakavyoweza kufanya mambo yake kwa urahisi. Kutoka katika makumbusho ya mawasiliano iliyopo chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, mimi ni Jasmine Kiungi, Hatua.
Mpenzi mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tumeangazia kuhusiana na maabara ya upimaji na uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano, zoezi ambalo linafanywa hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na umepata kujionea basi jinsi gani linavyofanyika, umuhimu wake, changamoto, athari, lakini pia huko ulimwenguni wengine wanafanyaje. Ulikuwa nami Harriet Shija, tafadhali ungana nasi tena wakati mwingine. Asante na kwa heri.